Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, matangazo hewani kwa sasa ni ya K24 Weekend. Uko nami Daniel Kituu, anayefasiri katika meza yetu ya lugha alama ni Bwana Walter Asewi. Awamu nyingine ya matangazo, awamu ya mahojiano sasa. Na moja kwa moja sasa tunaelekea kaunti 001, kaunti ya Mombasa, kuungana naye Mheshimiwa Abdulswamad Nassir, mbunge wa Mvita, ange kabisa kujibu maswali yote kuhusiana na siasa za kitaifa, siasa za pwani na maazimio yake ya kisiasa. Moja kwa moja kwako Mheshimiwa Nassir, tazama hali ilivyo ya kisiasa kwa sasa. Ni joto ambalo linabainika wazi na hakuna kuficha, ni kwamba wanasiasa wamejitosa viwanjani kutafuta ushawishi mkubwa. Hili Mheshimiwa Nassir, linatendeka mapema zaidi ama wakati umewadia?
Pengine waulize wenzangu ambao kwamba wako katika upande ule mwingine. Lakini upande wetu sisi tumesema ya kuwa tuko katika hali ya kuhamasisha watu kuhusiana na mabadiliko, yani kuhitajika kuhusiana na mambo ya katiba ya BBI, na imekuwa iko pale na ikiendelea kabla hata mambo janga la corona kuweza kutupata.
Naam.
Na kuchukua maoni ya Wakenya ya kuwa kuna kidonda ambacho kwamba kinatumiza, ni lazima tuweze kuuliza kila mtu anawashwa upande gani, ni sehemu gani ambayo kwamba anataka paweze kutibiwa, ili kuwe na karatasi moja. Na party leader wangu Raila Amolo Odinga amekuwa katika mstari wa mbele kusema kuwa hii si masala ya mwaka 2022, lakini mambo ya kupitia zaidi ya 2022.
Naam. Wengi wamehoji kwamba mpango ambao umesema mnashinikiza kwa sasa, mpango wa BBI, ni mpango ambao unapania kuunda nafasi zingine za kisiasa, swala ambalo wengi wanadai kwamba litaathiri Mkenya wa kawaida na vile vile mtoa ushuru. Kuna ukweli wowote kuhusiana na madai kama haya?
Unajua, ripoti yenyewe ya BBI hata haijapelekwa kwa rais na party leader wangu, na sasa mimi nashindwa hata wao wenyewe wenye kuongea masala haya wameyatoa wapi haya. Na pili, tunazungumzia zaidi ikiwemo ni kuwa ikiwa kuna mawaziri basi baraza la mawaziri wao wanateuliwa kutoka kwa wabunge, na mbunge yoyote wa sasa na yule ambaye kwamba ni wa zamani atakaweza kuelezea ya kuwa ni utendakazi unaweza kuwajibika zaidi ikiwa tunapata mawaziri wako ndani ya bunge. Rais, party leader juzi hata alipokuwa yuko katika Mombasa ameweza kuzungumza na akataja ya kuwa hata waziri ikiwa ni mbunge hapokei mshahara mara mbili mbili ama mara tatu tatu, anapokea mshahara ule ule. Ikiwa ni zaidi itakuwa ni allowance ndogo ya kwa ministerial duties ambazo kwamba zilioko. So sioni hoja yote ambayo kwamba iliyoko. And secondly, haya yote yakishaweza kufika, yataweza wajumbe watakuwa na nafasi ya kuweza kulijadili hili jambo, raia watakuwa na nafasi ya kuweza kuelezewa, kisha hukumu ni watu wenyewe, Wakenya wenyewe wataweza kukubali ama kukataa yale mapendekezo ambayo kwamba yaliyoko.
Naam.
Lakini nadhani hakuna Mkenya yoyote atakayekuwa ni mwenye kukataa ya kuwa kuna mambo fulani. Mimi mwenyewe kama mjumbe nimekuwa na mitihani mikubwa sana, kwa sababu kuna mambo mingi nimeweza kuyapeleka katika bunge.
Naam.
Natamani yule waziri mhusika awe yuko pale pale kuweza kulijibu lile jambo. Lakini unapata ya kwa ile system tulionayo, tulijaribu kuwa na ile tunaita hybrid system ya kuwa tunaiga kidogo huku na kidogo huku. Bila shaka efficiency yake ama ile utendakazi kwa usawa wake umeweza kuwa ni challenge.
Naam. Naam, umezungumzia kuhusiana na kujua wazi kwamba chama cha ODM kinachofanya ni kushinikiza mabadiliko kuhusiana na swala zima la BBI, lakini ni wazi kwamba hata wanaposhinikiza mabadiliko hayo, basi siasa zimo ndani ya mabadiliko hayo, na vile vile upande ule mwingine ambao hukutaka kuutaja, basi vile vile unaonekana kuendeleza siasa. Hili linapofanyika halitishii afya ya mwananchi wa kawaida, manake mikusanyiko kwa sasa, kumbuka, ni hatari kutokana na janga la virusi vya COVID-19.
Kweli, ni kweli. Kwanza mimi nashukuru tu Mwenyezi Mungu kitu kimoja. Hili janga lilipoweza kuingia na kuweza kupiga dunia nzima, tulikuwa tuna wasiwasi sana ya kwa bara Afrika litatuweza kutuathiri vipi, lakini Mwenyezi Mungu si Athmani.
Na Mungu ameweza kutulinda kwa hali ya juu, na nadhani mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ametujalia miili yetu nikawa yenye kuweza kuthabiti, hatukuweza kuathirika kwa ukubwa kama vile ilivyo. Curve vile inaonekana ni kuwa idadi zinazidi kupungua na kupungua. Ukipeleleza yale ambayo kwamba yaliweza kufanyika katika Mombasa mathalan, ule mkutano wa kwanza ulikuwa ni wa viongozi na opinion leaders, ulifanyika katika Wild Waters. Kuliekwa ile social distancing, yani watu walipoweza kukaa walikaa kwa nidhamu inayokubalika kupitia ya masala ya COVID. Lakini baada ya pale ile iliyofanyika pale katika sehemu ya Bombolulu ilikuwa ni barabarani. Ni ngumu sana kuweza kucontrol watu wale ambao kumbe especially wako katika barabara. So yes, as much as COVID iko, lakini kuna mambo mengine ambayo kwamba tuliweza kujaribu kuyafanya, mengine hayakuwezekana kuweza kufanyika.
Naam, mheshimiwa
Na mbona hamkuanza na kuanza kusema tu ya kwa tunawapatia hongera ODM kwa sababu mkutano wenu wa viongozi mulihakikisha na wale opinion leaders mulihakikisha ya kwa social distancing iliyoko. Mumeanza na ile ambayo kwamba ilikuwa hakuna. Pia mkumbuke ya kwa ilikuweko, sio?
Lakini kumbuka ODM vile vile walikuwa Taita na tuliona mikusanyiko ambayo ilikuwa hadharani kabisa, mwanahabari wetu alikuwepo. Kwa hivyo ni swala ambalo lipo wazi.
Wala ilikuwa si mikutano ya hadhara. Ikiwa unayafahamu mikutano ya Raila Amolo Odinga, mikutano ya hadhara si mikutano hii. Mikutano ambayo kwamba tunayafanya sisi ni kujaza uwanja wa Tononoka, kujaza viwanja ambavyo kwamba vilioko katika sehemu tofauti tofauti ya Mombasa. Mkutano ambao kwamba ikiwa ni kusema kuwa ni mkutano, utakuwa ni mkutano wa kuweza kuhakikisha ya kuwa watu wameweza kufika katika sehemu ya Uhuru Park. This was not a rally. Na ningeomba sana vyombo vya habari pia viweze kuelezea ya kuwa ilikuwa sio rally.
Naam,
Barabara watu hawajazuiliwa kupita wala nini.
Lakini ni wazi kwamba ndio si rali, lakini inapotokea nyinyi viongozi mashuhuri na vile vile wanasiasa tajika mnapojitokeza barabarani mkiwa na magari yenu, ni wazi kwamba wafuasi wenu watajitokeza na hili linahatarisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Hilo ndilo ambalo tunazungumzia.
Actually hata kando na kuwa tuko kwenye magari peke yake, hata tukawa kwenye miguu pia, haimaanishi ya kuwa tutakuwa ni wenye kuvaa barakoa chini na barakoa juu ili watu wasiweze kututambua sisi ni nani. Hata mimi sasa hivi nikitoka nikiingia katika sehemu fulani, ni wangapi ambao kwamba wanakuja kunifuata na kuomba watataka tupige picha pamoja ama kufanya mambo yoyote, wala si mimi peke yangu, hata upande ule mwingine wana wafuasi wao ambao kwamba ni wafuasi sugu. Leo nimeenda katika eneo fulani, sikuweza kuzuia, nimeshuka nje ya gari hivi, watoto takriban walikuwa wanacheza, watoto takriban 40 na wamekuja na kuweza kunizingira. Sikuweza kuzuia ama kuhakikisha kwa wote wameweza kutawanywa. So yes, it is there, lakini mimi naomba tu tuweze kuangalia what next after COVID.
Naam.
Baada ya hii corona pia kutakuwa na maisha. How are we going to integrate? Shule zinajaribu kufunguliwa Oktoba tarehe 19. Watoto wetu wataweza kuingia vipi katika shule?
Naam.
The other question that we will be asking as well, kwa sababu watu wengine wanauliza masala haya, kuna mambo ambayo kwamba tutakuwa yenye kuulizwa, pesa za COVID zilitumika vipi?
Naam.
Right now sisi kama kamati ya Public Investment Committee tumeitisha special audit kuweza kujua makampuni yote yataweza kuhusishwa yaliyoweza kufanya zabuni na shirika la KEMSA.
Naam.
Tunataka kuuliza pia vile vile, kwa sababu hataki, tulihofia kuuliza pale mapema, sije hesabu zikaanza kubadilika. Tunataka kuanza kuuliza pia, mulifunga sehemu ya Old Town, mkafunga sehemu ya Eastleigh. Ilipokuwa imefungwa pale, mulikuwa muna wangapi ambao walikuwa wamepatikana kwa COVID? Baada ya kufunga na kufungua muda ule, athari ipi imeweza kupatikana, ama kulikuwa kuna mazuri yapi ambayo kwamba yaliweza kupatikana, ni wangapi ambao kwamba waliweza kusaidika?
Naam.
Haya ndio mambo ambayo kwamba tunajaribu kuanza kuhakikisha. Let us not divert kwa sababu mwanasiasa alikuwa katika barabara. Kweli Tunaweza kuimprove, there is no doubt.
Naam.
Sisi wenyewe kama binadamu tunaweza kuhakikisha ya kuwa tunaweza kuwa bora zaidi.
Naam.
But at the same time tusisahau yale ambayo kwamba ni majukumu zaidi ni yapi, and that is what needs to be highlighted.
Naam, nadhani umesoma fikra zangu, manake nilikuwa na hapo pa Public Investment Committee. Ni pahali ambapo uko na nafasi ya kati kabisa kuhusiana na uangalizi wa masuala mbalimbali katika kamati hiyo, lakini Mkenya wa kawaida anauliza, mnapoenda na kufanya ripoti hizi, nini ambacho kinasaidia Mkenya wa kawaida? Manake hatujasikia mtu amekamatwa baada ya ripoti hizi kufanywa, zinasalia tu kuwa ripoti.
Sidhani kama ni kweli, kwa sababu hata hivi sasa hivi kuna report ya 23 ya Public Investment Committee ambayo kwamba tumeweza kuiweka, tumeweza kutaja uwazi nani hafai kuweza kushika nafasi ya mamlaka yoyote, na hizi ni ripoti ambayo kwamba zinaweza kutumika na Mkenya yoyote. Hata Mkenya yoyote anayenisikiza sasa hivi anaweza kutoka na kuweza kuchukua ripoti ile na kusema ya kuwa mtu fulani aliweza kutajwa katika jambo fulani.
Naam.
Tena safari hii tumejaribu kuibadili, tumeweka muda wale ambao kwamba wanafaa kuwa investigated na EACC na DCI.
Naam. Naam.
Tumeweka muda ya kwa EACC and DCI have to report back to parliament kwa muda fulani pia ya kwa wameweza kufanya jambo gani na gani.
Muda gani huo mheshimiwa? Naam, mwelekezo wangu Eddie Kavaya anasema tuchukue mapumziko kidogo mheshimiwa, kwa hivyo tutakuwa tunarudi kwako baada ya muda mchache. Kwa sasa mtazamaji, endelea kuitazama K24 Weekend. Yes mheshimiwa.
Sasa yeah,
Yeah, tuko kwenye mapumziko tu, muda mchache tunarudi kwako, usiwe na wasiwasi.
tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa. 53, yeah. Yeah, that's fine. Okay. Cheki Kavai. Tukitoka hapa mpaka break sasa, mpaka 53. So we have around 10 minutes. Okay, safi. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, matangazo hewani kwa sasa ni ya K24 Weekend. Uko nami Daniel Kituu, anayefasiri katika meza yetu ya lugha alama ni Bwana Walter Sewe. Awamu nyingine hii ya matangazo, kumbuka ni mazungumzo ya pekee ya moja kwa moja na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir kuhusiana na siasa za humu nchini, siasa za pwani na vile vile maazimio yake ya kisiasa. Moja kwa moja mheshimiwa, sasa tujikite kwa hili la siasa za pwani. Mkoa wa Pwani hususan eneo la Mombasa, utata ambao umekuwa ukikumba eneo hilo ni kuhusiana na vijana kukosa ajira, utumizi wa mihadarati na vile vile ukosefu wa usalama. Haya ni masuala ambayo yanabainika wazi na kuwa na utata. Vile vile swala jingine mheshimiwa, ni kuhusiana na watu kupotea kwa njia ya kutatanisha. Nyinyi ni viongozi wa eneo la Pwani, wewe ni kiongozi kutoka eneo la Mvita Mombasa, mnafanya nini kuhakikisha kwamba masuala haya mnakabiliana nayo?
Kwanza kuhusiana na masala ya ajira, kuna program ambayo kwamba tuliweza kuianzisha sisi katika maeneo yote bunge, tulianzisha sisi eneo la Mvita Program inajulikana kama Skills Mitaani, ambao tunawafundisha vijana wetu vocational. And actually kuna report ambayo kwamba iliweza kutolewa pia vile vile na World Bank na UN as well supported this program, wakasema ya kwa that is the way to go, yani ndio njia mwafaka ya kwenda kuweza kuequip watu with necessary skills. Tumekuwa katika mstari wa mbele, wala sisemi mimi peke yangu, baadhi ya wajumbe wengi ambao kwamba tumekuwa katika mstari wa mbele tukizungumza masala ya SGR, tukizungumza masala ya bandari. Yote haya ni kuhakikisha ya kuwa kazi zisipotee kwetu, lakini ilhali ziweze kuongezeka. Kwa hivyo mkiona kwa tunazungumza, hatuzungumzi kwa sababu ya kitu kingine, tunazungumza kwa sababu ya hilo swali ambalo kwamba umeweza kuliuliza wewe. Na ukiendelea kwa upande wa masala ya madawa ya kulevya, madawa ya kulevya yanapiganwa kwa njia mbili. Kwanza ni demand reduction, pili ni supply reduction.
Naam.
Supply reduction ni jambo ambalo kwamba ni la 100% ni polisi, yani huwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu supply reduction ni kusema kwa wale wenye kuuza, wale wenye kuingiza, wale wenye kufanya kila kitu, ni polisi ndo wenye uwezo wa kuhakikisha kwa wale watu wamekamatwa.
Naam. Naam.
Lakini ukienda ule upande mwingine wa demand reduction ile ambayo kwamba tumeweza kufanya equipping zile rehabilitation centers. Kuna program ambayo kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu, Mombasa County was one of the first counties katika bara Afrika kuweza kuandisha hii program ya methadone ambayo kwamba ni badili ya watu kuweza kujidunga sindano. Unapatiwa dawa medically na daktari, na kwa muda ikiwa inategemea umetumia muda gani, lakini ikiwa ni miezi ama miaka, unaanza kidogo kidogo unaachishwa yale dependency na madawa ya kulevya.
Naam.
Kuna ile ambayo kwamba tunasema ya kuwa activism, tunaanza kujaribu kuzungumza na vijana kabla hawajaanza kutumia masala ya madawa ya kulevya. But most important, hii ni jambo ambalo kila nikiulizwa na liregesha tena kwa jamii nzima.
Naam.
Mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya juvenile crime, yani vijana wadogo kuingia katika mambo ya ukosefu wa usalama or anything, kwa upande ule, this is a society problem.
Naam.
Haiwezi kuwa tackled na kiongozi ukasema ya kuwa huyu ni MCA, huyu ni gavana, huyu ni seneta, yeye ndo anafaa kuweza kulitatua yeye. This is a society problem, ni janga ambalo kwamba ni la kijamii. Ni lazima kama jamii tuweze kuwa na sauti moja, kuwa na mwelekeo mmoja.
Naam.
Turejee tena kwa yale ambayo kwamba Kiingereza tunasema ya kuwa Mombasa has become very cosmopolitan, yani kuna makabila mengi, dini nyingi, watu wameweza kuoana. Lakini turejee pale ile enzi za zamani ya kwa jirani alikuwa anamwangalia na mtoto wake, ya kwa ametoka, ni kweli ametoka, lakini nilimuona na mtoto ambaye kwamba hasikii.
Naam.
Unaweza kumwita mtoto wa jirani na ukaweza kumkanya. We need to go back to our values. Turejee tena mila na desturi zetu, ni lazima tuweze kuziregelea, ndio haya majanga tuweze kuyaepuka, kwa sababu bila ya watu kusema kwa wanataka yale madawa ya kulevya, wenye kuuza watakuwa faida yao ni hakuna mtu yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye faida yote.
Naam. Naam. Kwa hivyo una imani kwamba
Kuhusiana na mambo ya enforced disappearances, naam, ulikuwa unauliza
Naam, endelea tu, endelea. Nauliza, una imani kwamba masuala hayo tata, una imani kwamba masuala hayo tata ya watu kutoweka kwa njia ya kutatanisha, utumizi wa mihadarati na vile vile kero la usalama ni masuala ambayo yanaweza tatulika mkoa wa Pwani?
kuhusiana na mambo ya
Manake kwa miaka mingi sasa wakazi wa mkoa wa Pwani wamekuwa wakihangaishwa na masuala hayo matatu.
Kwanza kuhusiana na hii ya watu kuweza kupotezwa, enforced disappearances, nimezungumza tena. Kenya tulipitisha sheria wakati wetu sisi, mimi nikiwa ni mjumbe, tulipitisha sheria ya kuwa huwezi kuanza kuzungumza lugha ya kuamini litumwa. So I'm just requesting hawa ma police officers, hata kuna report shirika ambalo kwamba si la kibinadamu, nitaomba msamaha kwa sababu sikumbuki ikiwa ni Huria Haki Afrika ama ilikuwa ni Muhuri waliweza kutengeza report hii ambao kwamba inazungumzia ya kuwa mapolisi wamechoka kwenda kotini, so kwa wao wanaona ni rahisi zaidi kuweza kumchukua tu mtu na baada ya kumchukua ule mtu na kwenda kumpeleka kumpoteza.
Naam.
The latest incidents, of course, kuna kesi nyingine pale pale Kilifi, kulikuwa kuna madrasa watu wameenda kuchukuliwa. Tunashukuru Mungu ya kwa baada ya muda wameweza kuregeshwa, lakini kuna vijana mwingine alipotezwa pale pale karibu na Safaya na mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Naam, shukran. Naam.
Kuna kwengine sehemu za Kwale yametokea, na ni sehemu ambayo kwamba sio Mvita peke yake wala sio Mombasa peke yake, ni janga ambalo kwamba ni la kila pahali. And by the way, ukiangalia ile ripoti iliyoko on the enforced disappearances, hii si jambo ambalo kwamba ni unique to the coastal area alone, ni jambo ambalo kwamba limetokea the whole country. It is not unique to coastal region alone. Eh?
Shukran. Na mheshimiwa, shukran sana. Mwelekezi wangu ananiambia muda wangu unaelekea kutamatika, lakini kabla ya kumaliza kabisa, najua wakazi wengi wa Mombasa County 001, swali ambalo wanasema nisimalize mahojiano haya bila kukuuliza ni kwamba ndio wewe ni mbunge wa Mvita, wewe ni mwandani wa karibu wa gavana wa sasa Ali Hassan Joho, na vile vile wewe ni mwandani wa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Ifikapo mwaka 2022 utawania kiti cha ugavana Mombasa?
Bila shaka panapo majaliwa, sio kuwania tu, tutakuwa katika ballot box na panapo majaliwa, ikiwa watu wa Mombasa wataamua kwa tunaweza kufaa kuwa gavana wao, we will be the governor of this great city of Mombasa.
Naam.
Tutakuwa na pengine umeanza kutaja ya kuamini ni mtu wa ndani wa Hassan Ali Joho na my party leader, His Excellency Raila Amolo Odinga, Right Honorable, lakini chama cha ODM ni very very democratic.
Naam. Naam. Naam.
Tunawaalika watu waweze kuingia na tutaanza kushindana kwa sera, tutaanza kushindana kwa fikra na tuweze kujua yule ambaye kwamba may the best candidate win.
Naam, kuna swala jingine ambalo limejitokeza mheshimiwa, tukimalizia malizia kuhusiana na jinsi ambavyo uliweza kukata kilo kutoka 130 hadi zaidi ya kilo 50 zimekatika. Siri ni nini mheshimiwa?
Naam, mazoezi, eat healthy na ufanye mazoezi. Wachaneni na story hizi shortcut, watu wanaanza kuongea sijui operation, kuna wengine wanaongea sijui tembe gani, mambo gani, hakuna yoyote mengine. Simply eat healthy, kula vyakula vyema. Tena sisi tushukuru Mwenyezi Mungu kama Wakenya tuna vyakula vya rutuba. Mimi hata kabla sijaja hapa nimekula kiasi cha tamu.
Shukran, shukran mheshimiwa.
Kiasi cha tamu vinapatikana. Kuleni vyakula vya afya, sio kuna wengine wanakula mashawarma tu kila saa na chipsi chipsi.
Naam, tukifunga kazi sasa kwa muda wa sekunde 20 kwa faida ya watazamaji na mashabiki wa mpira wa soka, Ligi Kuu ya Uingereza, unashabikia timu gani Uingereza?
Arsenali, Arsenali, Arsenali.
Tamati ya matangazo yetu siku ya leo. Shukran sana Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa ndani ya K24. Bila shaka mashabiki wa Arsenali mmegundua na kujua kwamba Mheshimiwa Sharif Nassir vile vile ni shabiki shakiki wa timu ya Arsenali. Tamati ya matangazo yetu siku ya leo. Shukran sana kwa kutenga muda wako kuitazama K24 Weekend. Naitwa Daniel Kituu, anayefasiri katika meza yetu ya lugha alama ni Bwana Walter Asewe. Masalam, siku mwema.